Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2023, Jumatano ya juma la 11 katika kipindi cha mwaka wa kanisa, mwaka A. Niwaalike tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Wapendwa, somo tulisikia leo linatukumbusha mambo matatu ambayo Mkristo anapaswa kuyafanya, nayo ni sadaka au majitoleo, sala na kufunga. Haya yote Kristo anatualika tuyafanye bila unafiki wowote, maana yake yatoke ndani ya mioyo yetu. Sehemu hii ya Injili huwa tunaisikia kila Dominika ya tano ya kila tunapoadhimisha Jumatano ya Majivu, na mwaka huu tuliazimisha tarehe 22 Februari, tulilisikia tena somo hili. Licha ya kutukumbusha, somo hili linatupatia matumaini, kwani kupitia hayo mambo matatu Mungu daima hutupatia thawabu au neema tele katika maisha yetu. Hayo yamejidhihirisha wazi katika ule mstari wa 4, wa 6 na wa 18. Sadaka au matendo mema. Tunaposoma waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza ya 27, tunakutana na maneno mazuri. Yakobo anatukumbusha, anasema dini iliyo safi ni kule kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Ndugu zangu, sisi tulio wafuasi wa Kristo tunakumbushwa kuwa watu wa kujitoa sadaka na kuwa watu wa kujinyima kwa ajili ya wengine. Sadaka yetu itoke moyoni, si kwa ajili ya kuonekana na watu. Tutoe sadaka yetu, tufanye majitoleo yetu, sio kwa sababu tunawajibika kufanya hivyo, si kwa sababu tunavyo vitu vya kutoa, wala si kwa sababu ya kusifiwa na watu, bali tuone tunaguswa ndani ya mioyo yetu, na hivyo sadaka yetu itakuwa inapendeza machoni pa Mwenyezi Mungu. Lakini tumekumbushwa jambo la pili, sala, umuhimu wa sala. Kristo katika sura hii anawafundisha wanafunzi wake kusali. Katika sura hii ya 6 aya ya 7 hadi ya 13 Anatufundisha namna ya kusali, anatupatia sala ya Baba Yetu. Ndugu zangu, tusijitangaze kuwa sisi tu watu wa sala, wala tusalipo tusionyeshe mbele za watu, bali sala zetu hakika zitoke ndani ya mioyo yetu. Cha tatu, tunakumbushwa leo kufunga. Kufunga chakula au kufunga kitu chochote ni kujinidhamu, ni kujiwekea nidhamu ya Kikristo. Kufunga ni kujikatalia, na kujikatalia ni kuwa na uwezo wa kujimiliki mtu mwenyewe. Tufunge au tujinyime ili kujitoa zaidi kwa Mungu na watu. Na pia tufunge matendo yetu mabaya ili tutende daima yale yaliyo mema na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuomba neema ya kudumu katika kusali, katika kujitoa na kujinyima, ili tuungane na huyu Kristo ambaye tumeamua kumfuasa. Kristo mwenyewe alijitoa sadaka kwa ajili yetu sisi pasipo unafiki wowote. Kristo mwenyewe alisali na akatufundisha kusali, lakini Kristo mwenyewe alifunga. Tena tunaambiwa alifunga kwa siku 40. Kumbe tumwombe Kristo atutie neema ili sisi nasi tudumu na tuwe watu wa sadaka, watu kujitoa sadaka, tuwe watu wa sala, lakini pia tudumu katika kufunga ili kwa matendo yetu mema tumpendeze yeye, na yeye mwenyewe siku moja atukaribishe huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Akulinde na kubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaitwa Padri Stanislaus Miti, ni padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ninafanya utume katika nyumba ya malezi ya jimbo.